Majority Leader in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, has reiterated the government's commitment to protect the Maasai-Mau forest that was in the verge of destruction. While speaking at Ololropil area in Narok North Sub-County, Ichung'wah said the recent evictions at the forest land were meant to restore the mega water catchment area, as it is the source of many rivers in the country. He called on families that are still living in the forest land to vacate before they are forcefully removed by the law enforcers. Ichung'wah spoke during a funds drive at the Covenant Church International.
Shika mikono. Naomba Mungu wangu uwashike. Wageni, askofu wetu aliwapeni salamu.
Tupee viongozi nafasi ya kufanya kazi. Ukianza kuchokora, kusumbua, utaipata lini?
Wakili ambaye anazunguka na kusema kwamba wamama hawataongoza, ati wamama wanaposhika uongozi hii nchi inaenda chini. Mimi hiyo ninakataa, and that is discrimination and we are not going to allow, kwa sababu majority ya wapiga kura ni akina mama.
Nitawaomba mambo ya Mau, sisi wote bila kujali kabila, bila kujali mtu anatoka wapi, wenye wako kwa msitu tukubali kutoka kwa msitu, tulinde mazingira yetu ili mambo ya kiangazi ikae nyuma yetu.
Mimi nataka kuambia hata wale wa Kipsigis wako Bomet pale, wakati walikuwa wanapiga kura walifikiria watarudi Mau. Wacha mambo ya Ntimama. Iko rais sasa na hakuna kurudi Mau.
That story from Mau.